Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na niendelee kukushukuru sana tena sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na ninakuletea taarifa hii kutoka mjini Vatican, na zaidi ni kuhusiana na tamko ambalo linaitwa Declaration Dignitatis Infinita on Human Dignity. Hili ni tamko ambalo limefanyiwa kazi kwa muda wa miaka 5 na linahusisha mamlaka fundishi ya kanisa Magisterium katika kipindi cha miaka 10 iliyopita: umaskini, vita, biashara ya binadamu, mifumo ya utumwa mamboleo na nyanyaso kidijitali. Msingi wa hadhi, utu na heshima ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe aliyependa kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Hadhi, utu, heshima na thamani ya mwanadamu vipo katika asili yake kabisa, sio kitu anachopewa na mtu yeyote yule. Ni Mungu ambaye amependa kumshirikisha mwanadamu umungu wake na utakatifu wake. Na ndiyo maana mwanadamu safi kwa msukumo wa kiu ya ndani ya roho daima hujibidiisha kutafuta muungano na muumba wake. Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa Aprili 8, 2024 limechapisha tamko kuhusu utu usio na kikomo, tamko juu ya utu wa mwanadamu, Declaration Dignitatis Infinita on Human Dignity. Hili ni tamko ambalo limefanyiwa kazi kwa muda wa miaka 5 na linahusisha mamlaka fundishi ya kanisa Magisterium katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Hili ni tamko linalojikita katika kanuni msingi za utu, heshima na haki msingi za binadamu. Orodha ya mambo yanayokiuka utu wa binadamu ikiwa ni pamoja na umaskini, vita, biashara haramu ya binadamu na mifumo ya utumwa mamboleo, utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba na upandikizaji wa mimba, in vitro fertilization, yani IVF, ambao kimsingi ni mchakato wa kuunganisha yai la mwanamke na mbegu za mwanaume nje ya mwili wa binadamu katika maabara na kisha kurudishwa kwenye mwili wa mwanamke ili mimba ikue, itikadi za kijinsia na uhalifu kwa njia ya kidijitali. Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa linafanya rejea tamko la haki za binadamu duniani, The Universal Declaration of Human Rights 1948 UDHR, lililotiwa mkwaju tarehe 10 Disemba mwaka 1948 na mataifa yakakubaliana kulinda haki msingi za binadamu, hasa haki ya kuishi ambayo ndiyo msingi wa haki nyingine zote. Tamko hili ni matokeo ya tafakari ya kina iliyofanywa na viongozi wa jumuiya ya kimataifa kuhusu athari zilizokuwa zimesababishwa na vita kuu ya kwanza na ile ya pili ya dunia, ambapo kuna watu wengi walipoteza maisha na mali, utu na heshima yao vikawekwa rehani. Walitaka kuweka kanuni msingi ambazo zingefuatwa na jumuiya ya kimataifa. Hizi ni haki ambazo zinafumbatwa katika uhuru, haki na amani duniani. Huu ni urithi wa binadamu wa nyakati zote na mahali pote bila ubaguzi, kwani zinapata chimbuko lake kutoka kwa binadamu mwenyewe aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwamba ni sehemu ya asili ya binadamu. Mambo yanayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu ni pamoja na utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba na kifo laini, pamoja Na upandikizaji mimba sanjali na ulinzi na usalama wa maskini, wakimbizi na wahamiaji. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, ni kwa uchache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na tamko hili la Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa na kufanya rejea katika tamko la haki za binadamu duniani, The Universal Declaration of Human Rights 1948 UDHR. Sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.